Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katika kuisaidia serikali na kuendana na kasi ya awamu ya 8, watumishi wa umma wanahitajika kuendelea kufanya kazi kwa bidii na ufanisi ili kuweza kutoa huduma zilizo bora kwa jamii. Akifungua mafunzo ya watumishi wa umma ambayo yamefanyika katika ukumbi wa Chuo cha Utumishi wa Umma Zanzibar IPA, mkurugenzi wa Chuo cha Utumishi wa Umma Shabani Mwinchum Suleiman amesema mafunzo hayo ni ya kisheria yakiwa na lengo la kuwawezesha watumishi wa umma serikalini kufanya kazi kwa ufanisi na kujua utaratibu, haki na wajibu wao katika utendaji wa kazi pamoja na kutoa huduma zilizo bora kwa jamii.
Lengo kubwa ni kukuza uzalishaji katika taasisi zetu na hali kadhalika kuachana na ile tabia ya kufanya kazi kwa mazoea. Sote ni mashahidi kwamba awamu hii ya 8 ni awamu ya matokeo zaidi na sio awamu ya maneno. Na ndio sababu Chuo cha Utawala wa Umma kwa kushirikiana na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utawala, Utumishi na Utawala Bora, tumeandaa haya mafunzo kwa hao washiriki wapya ambao wanaingia katika sekta ya umma.
Akiwasilisha mada ya uzalendo, mkuu wa idara ya mafunzo mafupi kwa watumishi wa umma Zanzibar, Abdalla Juma Ramadhan, ameeleza umuhimu wa kufanya kazi kwa kuzingatia uzalendo kwa kuitumikia taasisi kwa moyo wa uzalendo pamoja na uwajibikaji, uaminifu katika utendaji ili kuleta tija kwa muajiri na taifa kwa ujumla. Kunahitajika mabadiliko ya utendaji ulio bora kwa watumishi wa umma huku wakizingatia suala la uzalendo katika majukumu yao ya kila siku.
Tutizame katika mazingira halisi, tunaenda makazini mwetu, ukiambiwa tu likamilishe hili muda ziada huu, unaanza kuuliza overtime ipo, utalipwa mangapi? Kwa hiyo ni wajibu wetu wananchi sote kuwa tayari kujitolea kwa ajili ya taifa letu, na hasa sisi ambao tupo kwenye utumishi wa umma. Ukiingia kwenye utumishi wa umma, manake wewe unatumikia umma, unatumikia watu wote, unatumikia taifa. Kwa hiyo kama unatumikia taifa, hakuna time limit, hakuna muda wa kikomo. Ni wajibu wa mwananchi kuwa tayari kujitolea kwa ajili ya taifa lake. Uweko tayari likuume taifa lako. Muasisi wa ASP marehemu Sheikh Abeid Amani Karume alitumia juhudi za makusudi katika kuimarisha uzalendo miongoni mwa Waafrika. Juhudi hizo ndizo zilizopelekea kufanikiwa kwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambayo daima yanabaki kuwa kielelezo cha uzalendo halisi wa Wazanzibari.
Kwa nini tuliajiriwa? Kwa sababu kulikuwa kuna mahitaji katika sehemu uliowekwa. Kwa hiyo hapo ulipo ndipo pako na upatengeneze kadiri unavyoweza, ili uonekane performance yako na utendaji wako, kwa sababu unaweza ukajiona we mmoja labda sehemu ulioweka sio muhimu, lakini ni muhimu sana kwa taasisi nzima. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo tuache kufanya kazi kwa mazoea, lakini tufanye kazi kwa uzoefu na kwa ubunifu na kwa kutumia nguvu na uzalendo wa hali ya juu.
Kila mtumishi serikalini anahitaji kupatiwa mafunzo, lakini hasa kwa watumishi wapya ambao wako katika kipindi cha uangalizi kutumikia ili kuweza kuthibitishwa kuwa mtumishi wa umma rasmi. Taasisi zilizopatiwa mafunzo hayo ni Wakala wa Miundombinu na TEHAMA, ZBS, ZMUX, Shirika la Bandari Zanzibar, Kamisheni ya Wakfu na Mali Amana Zanzibar, Haki Miliki COSOZA na ZFDA. Thaiba Ali Haji, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.